And as we prepare, tukienda hii uchaguzi, tunaenda hii uchaguzi itakuwa kali sana. Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, ulisikia nikisema siku nilikuwa Inooro. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything. So wale wamepotea njia between now and December, ujaribu kufanya nini? Kulainisha. Na mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana. I always listen to the people, but what I know is that watu wetu wameerevuka sana. People are very intelligent. Naweza kuona watu wamenyamaza, unafikiria tu wako tu pale, hakuna kitu wanajua. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya, kama hawataki wewe, unajua hawasemi, they just keep quiet. Ukiona hii watu ya Mlima Kenya wamenyamaza na hawaongei, hawakupigii kelele, hawasemi wewe kwenda, wamenyamaza tu, wewe ujue mambo yako imefanya nini? Yeah. But when you hear they are making noise, wangali wako na hope that unaweza rekebisha mane. This is a way to go to create national cohesion. Kenya is one, it's a beautiful country, and we are all Kenyans. I saw during the Olympics, everybody was cheering the medalists as Kenyans. But that does not mean because we are all Kenyans, we forget our origin and identity. Si ndio? Much as we are Kenyans and we come together, we must remember that we have an origin, we have identity, we have some traditions, we have some customs, we have some beliefs. And it's also good to uphold our traditions. Much as we come together as one country, as one people, we must always remember that we have an origin, we have an identity. Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last one year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu, and you know, by the way, you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana polepole. We have hata former prime minister tumekuwa na yeye South Africa. Nimechukua muda pia kumwombea kura huko kwa marais. Pia yeye apate nafasi, akipata tunamwombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate. This region, we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration that our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya. And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu, msiingilie kiongozi wengine wowote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki, wacha tuzoeane, wacha tukae pamoja kama Wakenya, kwa sababu tukikaa namna hiyo tutakaa vile Mungu anataka.
Go tell Riggy G, God is on the throne. We have a nation to mold together. I never like pretense. There is tension in this country. Political tension. So, moderator, tuombee Kenya. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi, tutakuwa pamoja.
Na nchi ni kubwa kabisa kushinda sisi zote. Kwa hivyo heshima pia wahenga walisema sio utumwa. Nimeona leo kwa Standard, kama hawa wana masikio wasikie. Kuna mtu ameandika pale a very clear statement, anaitwa Barrack Muluka. Amemwambia Ruto, ũvoo waku yu nĩ kũthũku, ni kubaya. Na asu nĩ andũ ala makuwa ma Kenya Kwanza. Mimi mwenyewe naomba Mungu anisamehe because nilisema, niliwaita Kenya Kwisha. Ai, nikaona hii Kenya Kwisha, they are actually wanamaliza maliza Kenya. So mimi I'm reversing those words. Nitawaita what they want to be called, Kenya Kwanza, because that was their clarion call. Wana shida na wameleta shida nyingi. Na kila wakati wanapeana utterances ambazo ni za ajabu. Kwa mfano, kuuza parastatals. Parastatals ni mashirika yale ambayo yanamilikiwa na umma wa Kenya. Kama Kenyatta International Conference Center ni sura ya Kenya. Ukiwauliza wanasema wamesukumwa sana na mashirika ya IMF. Nataka wakumbuke kwamba miaka ya zamani, in the 90s, the same Bretton Woods institutions walikuja na mipangilio mingine ambayo Afrika ilikataa. They were calling them at that time a structural adjustment program, SAPs. So kama mzungu anakwambia kneel, una kneel, ama anakwambia jump, you don't, kama vile county secretary alikuwa anasema, "Hey, bwana, don't, mimi I don't want that county secretary." Ati Kalonzo akisema jump, you don't want to doubt. Unamuuliza, "How high do you want me to jump?" Hapana, fikiria bwana, anaweza kuambia ujump unagonga mlima. So we have to think and reason. Nchi iko taabani. Na mimi kwa upande wangu na wenzangu wa Azimio tumeamua kushikana, tuambie Wakenya ukweli, kwa sababu ukweli ni kitu ya maana. Kumbukeni, sometimes people misquote the Bible and say, "Ye shall know the truth and the truth shall set you free." Jesus was talking about himself. Lakini watu wanapitia huko, utajua ukweli. But it was him. If you know who God is, then you know the truth. Wewe unatoa ushuru hata zaidi. You cannot in times of depression, because tulisikia kutoka kwa Waziri Ndung'u wa serikali ya Kenya Kwanza, anayesimamia fedha, akakubali kwamba this country is in a, the economy is in a depression. We are all in a depression. Then I asked him, in a situation like this, how can you overtax people? Yanatoka Kenya, yanahamia Tanzania, na wewe unasema utatafutia vijana kazi. And so this is the result. Mkisikia kwamba wizi umezidi, ni kwamba vijana hawana njia ya kujimudu, ndio wanaiba, kwa sababu hakuna nafasi za kazi. Wanaotaka kuajiri wameenda, wamehamia Tanzania, wengine Uganda. I don't know whether you noticed, Mheshimiwa Mule, Mheshimiwa Mbui, yesterday, the road to Busia, matruck, yale malori ya kubeba mafuta, you could count them. A month ago yalikuwa yanafurika, lakini sasa Uganda mafuta yake wamepindua njia, wanatoa kutoka Tanga, Dar es Salaam kuelekea Uganda. Na ile even that economy peke yake ya hiyo malori imehama, imeenda Tanzania. Vijana hawana kazi, madriver, long distance drivers sasa wana shida. A lot of them are Kenyans, and people are assuming things are okay. Naona nifike hapo. Tuulizane. I want to thank once again the Catholic bishops because wametoa msimamo kamili wakati tulikuwa na kikao hiki ambacho tulikuwa tunazungumza baadhi ya mambo mengine juu ya gharama ya maisha. Waliweka wazi because wao, they rely on the parish priest, they rely on everybody, na wanapata habari kamili vile wananchi wanaumia. Walikuja wakatueleza, and even wakatoa statement kali sana juu ya gharama ya maisha. We have to tell each other the truth as Kenyans. Now, truth ni kwamba we are not doing well as a country in governance, and we probably are settling to the reality kwamba jamaa wamechukua mamlaka kwa njia ambayo walitumia.
Na mimi nasema hivi, uchaguzi kama itakuwa 2027, naomba tuushinde mwaka ujao, 2024. Because hawa jamaa wame, yani ushuru kila mahali. Karibu hata hewa wameuza. Wanauza hewa inaitwa carbon sink, hewa. Uniamini, wameuza na wamechukua pesa wakaweka mfukoni. Unaona hii msitu wenu ya Iveti hapa? Hewa safi. Hii miti ĩno ya Iveti, aume angĩ memĩthoosya mbesa na